Msikilizaji, ninakusalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Leo ni siku ya pili, tunaendelea na ujumbe usemao wito mkuu wa Yesu kwa kizazi cha mwisho, uamsho na matengenezo. Asante sana mpenzi msikilizaji uliyekuwa makini katika mafundisho ya jana. Mungu akubariki sana. Karibu tuwe pamoja tena leo, na ninakuhakikishia ya kwamba hutajuta kusikiliza mafundisho tuliyokuandalia siku ya leo tena. Ninayeongea ninaitwa Andrew Jasper Mnyone, ndiye mwenyekiti wa vipindi hivi, na nipo na mhutubu anaitwa Mwinjilisti Elieza Mwangosi. Chukua kalamu na karatasi, na ikiwa una swali, unahitaji ushauri au maombi, mawasiliano yetu ni haya. Namba ya mhudumu wetu Mwinjilisti Elieza Mwangosi ni hii: 0767 21 02 99, 0767 21 02 99. Baada ya kuomba tutasikia wimbo, na baada ya wimbo mnenaji wetu Elieza Mwangosi ataanza rasmi. Mungu akubariki. Mtakatifu Baba uketie mahali pa juu mbinguni, tazama umetupatia tena siku ya leo tukiendelea na semina hii maalum. Tubariki sisi tuliopo hapa studio, na zaidi Mungu wetu wa mbinguni mbariki mpenzi msikilizaji popote alipo. Sogeza watu wako karibu na redio hii waweze kupata matumaini katika maisha yao siku ya leo tena. Tunaomba haya kupitia jina la mwanao Yesu Kristo, amina.
Ninakukaribisha rafiki yangu msikilizaji katika kipindi kingine cha leo. Tunamshukuru Mungu wetu kwa kutupatia fursa hii ya pekee ambayo ameona vema tena tukutane naye kupitia neno linalotolewa katika masaa haya ya masomo yetu. Kama nilivyotoa utangulizi jana, yana mada kubwa ambayo inasema wito mkuu wa Yesu kwa kizazi cha mwisho, uamsho na matengenezo. Lakini kuna mafungu ambayo yanatawala wito huu. Isaya 61 mstari wa kwanza hadi wa pili linasomeka hivi: Roho ya Bwana Mungu i juu yangu, kwa sababu Bwana amenitia mafuta ni wahubiri wanyenyekevu habari njema. Amenituma ili kuwaganga waliovunjika moyo, kuwatangazia mateka uhuru wao, na hao waliofungwa habari za kufunguliwa kwao, kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa na siku ya kisasi cha Mungu wetu, na kuwafariji wote waliao. Hilo ndio fungu ambalo tutalitumia, tutaenda nalo, ambalo Isaya alitabiri juu ya Yesu Kristo. Na Yesu Kristo aliarudia maneno haya na akawaambia Wayahudi kwamba maneno haya yametimia kwenu leo. Kwa hiyo maneno haya yalitabiri juu ya ujio wa Yesu Kristo na kile anachokuja kukileta. Na maneno hayo hayo yanasikika tena katika ulimwengu wetu wa sasa. Kabla Yesu hajarudi, maneno haya yanasikika masikioni mwetu, kwa maana yale yaliyotendeka kule nyuma, giza nene ambalo lilifunika watu kwa wakati ule, sasa hivi ni kubwa zaidi ya lile giza, na tuko katika nyakati za mwisho na Yesu karibu anarudi. Kwa hiyo rafiki ulioumizwa, rafiki unayevunjika moyo, rafiki ambaye uko katika majuto makubwa, rafiki ambaye umeumizwa kwa namna fulani, sikiliza. Sauti hii ya wito wa Yesu ipo kwa ajili yako. Usikose vipindi hivi, kwa maana tuna maneno ya Yesu Kristo. Ni injili ambayo inatoa matumaini kwa kizazi kisicho na matumaini. Somo letu la leo linasema unaweza kutembea juu ya dhoruba na ukawa salama. Unaweza kutembea juu ya dhoruba na ukawa salama. Somo hili limejengwa katika kisa ambacho kilitokea wakati wa Yesu na wanafunzi wake. Na tunatoa kisa hicho katika kitabu cha Injili ya Mathayo sura ile ya 14 mstari wa 22 hadi 23. Neno linasema, mara akawalazimisha wanafunzi wake wapande chomboni na kutangulia mbele yake kwenda ng'ambo, wakati yeye alipokuwa akiwaaga makutano. Naye alipokwisha kuwaaga makutano, alipanda mlimani faragani kwenda kuomba. Na kulipokuwa jioni, alikuwako huko peke yake. Na kile chombo kimekwisha kufika katikati ya bahari, kinataabika sana na mawimbi, maana upepo ulikuwa wa mbisho. Hata wakati wa zamu ya 4 ya usiku, Yesu akawaendea akienda kwa miguu juu ya bahari. Wanafunzi walipomuona akienda juu ya bahari, wakafadhaika wakisema, Bwana, ni kivuli hiki. Wakapiga yowe kwa hofu. Mara Yesu akanena akawaambia, jipeni moyo, ni mimi, msiogope. Petro akamjibu akasema, Bwana, ikiwa ni wewe, niamuru nije kwako juu ya maji. Akasema, njoo. Petro akashuka chomboni, akaenda kwa miguu juu ya maji ili kumwendea Yesu. Lakini alipouona upepo akaogopa, akaanza kuzama, akapiga yowe akisema, Bwana, niokoe. Mara Yesu akanyosha mkono wake akamshika, akamwambia, ewe mwenye imani haba, mbona uliona shaka? Nao walipopanda chomboni, upepo ulikoma. Nao waliokuwamo ndani ya chombo wakamsujudia wakisema, hakika wewe umwana wa Mungu. Hili ndilo neno la leo ambalo tunaenda kuangalia. Fundisho la leo limejengwa katika kisa hiki. Kuna mambo muhimu ambayo tutapitia kwayo. Jambo la kwanza, wanafunzi walianza safari bila Yesu kuwa pamoja nao. Yaani walimwacha Yesu ng'ambo, wao wakapanda chomboni. Kwa hiyo katika chombo hicho walikuwa peke yao, walikuwa na Yesu ng'ambo ya bahari, lakini waliopoanza safari Yesu wakamwacha ng'ambo. Jambo la pili, ilipofika usiku wa manane, wakakumbwa na dhoruba kuu huko baharini. Chombo kikaanza kutabika. Ndani ya giza, huku kuna giza na huku kuna upepo mkubwa na chombo kinayumbayumba. Ilikuwa usiku wa manane, kumbuka hilo.
Jambo la tatu, katikati ya dhoruba Yesu akaonekana kwao. Kati walipokuwa wanatazama, wanahangaika huku na huku, wamefadhaika mioyo yao, wengine wamekata tamaa ya maisha, lakini katikati ya dhoruba, ndani ya usiku wa manane, Yesu akaonekana akitembea juu ya maji. Imani ya Petro baada ya kuitikia mwito, hilo ni jambo la nne hilo. Alipoitikia mwito akatamani naye kutembea, kwa sababu hakuamini kwamba ni Yesu anatembea. Na wakati mwingine watu walikuwa wanamwangalia wakaanza, huyu si Yesu. Wakaanza kuogopa, wakawa na hofu kwamba ni kitu gani hiki. Na wakati ule kulikuwa na imani za umizimu, wakasema inawezekana ni mizimu, inawezekana ni mzimu. Walipokuwa wanaendelea kuwa na hofu, Yesu akawatazama akasema, ni mimi, msiogope. Hasa Petro akasema, kama kweli ni wewe, niamuru na mimi nitembee juu ya maji. Akasema, njoo. Alipoanza kutembea, akatembea. Baadaye alipoona dhoruba inazidi kuwa kubwa, upepo unapiga, akaingiwa na hofu, akaanza kuzama. Lakini alipokuwa anazama, akapiga kelele akasema, Yesu niokoe, ninaangamia. Yesu akasema, njoo toka kwenye maji. Akamshika mkono, akamtoa kwenye maji, wakaanza kutembea wote juu ya maji, na akafika tena wapi? Kwenye chombo. Na mwisho Yesu alipopanda chomboni, dhoruba ikakoma. Tumechukua tu mambo hayo matano. Kuna mambo mengi sana. Hiki kisa kina masomo mengi sana yako hapo. Lakini kumbuka rafiki unayenisikiliza, tunaongea habari za Yesu Kristo. Tunamtambulisha Yesu Kristo. Hotuba zetu zote zinahusu wito mkuu wa Yesu Kristo kwa kizazi cha mwisho. Na ndio maana tunatumia visa hivi kumweleza Yesu ili msikilizaji uweze kujua huyu Yesu ana uwezo gani. Huyu Yesu ni nani? Huyu Yesu anaweza kufanya jambo gani katika maisha yako wewe hapo ulipo? Kwa hiyo visa kama hivi tunapovitumia, tunajenga hoja ambayo inaweza ikakusaidia, ikakuinua hapo ulipo, ikakutia moyo, ukapata matumaini mapya. Kumbuka rafiki, kisa hiki na mambo hayo matano ni baadhi tu ya yale ambayo tumeona kwamba katika kipindi hiki tunaweza tukayatazama katika mtazamo wa maisha yetu ya kiroho. Hebu twende katika muktadha wa kiroho, tunajifunza nini katika kisa hicho? Tukio hilo linatufundisha nini? Jambo la kwanza, ni kawaida ya wanadamu hasa wa kizazi cha mwisho kuona wanaweza kuishi bila Yesu au bila kumtegemea Mungu. Watu wengi hawataki kusikia ushauri wa kutembea au kumjua Mungu. Ukiwaambia rafiki, hayo maisha unayoishi nayo si salama sana, anakuambia rafiki, habari za Mungu hizo ni falsafa tu za watu, hakuna Mungu wala huyo Yesu wenu hana kitu chochote katika maisha yangu. Kwa hiyo ni maisha ya watu wanaishi kwa namna hiyo. Hao watu wanatembea bila Yesu. Lakini kuna wengine ambao wanamkubali kabisa Yesu na wanaanza naye safari na wanakuwa pamoja naye kwa wakati fulani, lakini baadaye wanamwacha njiani, wanaanza kutembea peke yao. Na unaweza ukajiuliza ni kwa namna gani unaweza kumwacha Yesu? Sikiliza rafiki, tunaweza kumwacha Yesu, tunaweza tukamkana Yesu, tunaweza tukatembea peke yetu, hata kama tunamfahamu, hata kama tunamwamini, kama tunatenda mambo ambayo ni kinyume na yale anayoyahitaji, huyo Yesu tumemwacha, tunatembea peke yetu. Kwa hiyo inawezekana tukawa ni kweli pale mwanzoni tulikuwa naye, tumekaa naye, tumekula naye kama wanafunzi waliokuwa naye, wamekaa naye, wamekula naye, lakini safari inaanza, wanatembea peke yao, yeye wamemwacha ng'ambo. Kwa hiyo katika somo hili tutaendelea kuangalia huko mbele kwamba tunajifunza nini, athari yake ni nini kutembea bila Yesu. Jambo la pili, ilipofika usiku wa manane, Wakakumbwa na dhoruba. Usiku au giza katika Biblia inawakilisha nini? Sikiliza rafiki, kwa nini nimetumia kisa hiki? Kwa sababu tunaishi wakati wa giza nene, ni usiku wa manane wa kiroho, na ndiyo maana kuna wito mkuu wa Yesu Kristo kwa kizazi cha mwisho, kizazi chetu. Na wakati tunaoishi, tunaishi wakati wa giza nene. Hasa unaweza ukauliza, maana hapa ni watu wa Biblia na ni watu wasomi, wako wengi ambao wanafahamu Biblia. Unaweza kusema hivi, hiyo giza nene unalitoa wapi? Unalilinganisha na nini? Ni kwa nini umefanya hivyo? Waefeso sura ya 4 mstari wa 17 hadi 18, Biblia inasema, basi nasema neno hili tena, nashuhudia katika Bwana, tangu sasa msienende kama mataifa wanendavyo katika ubatili wa nia zao, ambao akili zao zimetiwa giza, nao wamefarikishwa na uzima wa Mungu kwa sababu ya ujinga uliomo ndani, kwa sababu ya ugumu wa mioyo yao. Aha, Paulo anapoandikia Waefeso ambao walikuwa wamepelekewa Injili, wamehubiriwa, na Paulo ameondoka, amewaacha kule, ameliacha kanisa Efeso, akaandika barua ya kuwaonya hao watakatifu wa Bwana kwamba wasienende kama watu wa mataifa ambao akili zao zimetiwa giza. Inamaanisha nini? Inamaanisha kwamba watu wote ambao wanatenda uovu, watu wote ambao wanatenda dhambi, watu wote ambao hawana Yesu katika maisha yao, hao wanatembea gizani. Na Yohana mstari wa 12 na mstari wa 42, naamini unaandika mafungu hayo kwa sababu utaweza ukasoma tena nyumbani utakapokuwa umetulia vizuri baada ya kipindi hiki. Yohana 12 na mstari wa 42 inasema hivi: mimi nimekuja ili niwe nuru ya ulimwengu, ili kila mtu aniaminie mimi asikae gizani. Aha, Yesu ni nuru ya ulimwengu, na amwaminie yeye Yesu hakai gizani, yuko nuruni. Unaweza ukaongeza pia fungu lingine, Yohana 3 na mstari wa 19, anasema, na hii ndiyo hukumu ya kuwa nuru imekuja ulimwenguni, na watu wakapenda giza kuliko nuru, kwa maana matendo yao yalikuwa maovu. Rafiki yangu, kwa nini nimechukua kile kisa ambacho kulikuwa na dhoruba kali usiku wa manane? Nimechukua kile kisa cha usiku wa manane na dhoruba kubwa kama maisha yetu yalivyo leo. Maisha yetu tunayoyaishi, tunaishi maisha ya usiku wa manane. Unaweza ukaniambia, unalisemaje hili jambo? Sikiliza, katika kitabu cha Isaya, Isaya anaongea maneno haya alipokuwa anatazama nyakati za mwisho. Isaya anasema maneno haya: ondoka uangaze, kwa kuwa nuru yako imekuja na utukufu wa Bwana umekuzukia. Maana tazama, tazama, giza litafunika dunia na giza kuu litafunika kabila za watu. Isaya 60 mstari wa kwanza hadi wa pili. Giza nene liko ndani yako wewe, inawezekana au inawezekana haimo giza. Inawezekana hilo giza liko kwa msikilizaji fulani, lakini inawezekana msikilizaji mwingine hana giza hilo, kwa maana kuna makundi mawili. Kundi la kwanza ni la watu ambao wako nuruni, ambao wanamwamini Yesu. Ndani yao kuna nguvu ya Roho Mtakatifu, ndani yao anaishi Roho Mtakatifu. Hao watu wako nuruni, na wanapotembea nuruni, kuna kundi lingine ambalo linatembea kwenye giza. Lakini Isaya anachokisema hapa, alipokuwa anatazama siku za mwisho, anasema aliona giza nene likifunika kabila za watu, giza nene likifunika dunia. Hii inaonyesha kwamba dunia asilimia kubwa itakuwa imefunikwa na uovu. Maisha ya wanadamu yatakuwa yako katika dhambi, Yaani nguvu ya shetani, nguvu ya uovu itakuwa imetawala akili zao. Hilo ndilo ambalo Isaya anasema ni giza nene. Sasa sikiliza, kwa nini tuko hapa kwenye redio hii? Kama nilivyowaambia kwamba kuna wito wa Yesu Kristo, kuna wito mkuu wa kuwatoa watu gizani, kwa sababu anakuja. Giza limefunika kabila za watu. Tutaangalia baadhi ya mambo hapa ambayo yanaweza kutusaidia kutambua wakati tunaoishi. Kwa nini nimeamua kutoa somo hili leo? Kwa sababu wanadamu wengi wamechanganyikiwa, wengi wamevunjika moyo, wengi wamekosa matumaini, wengi wanahangaika huku na kule, wako katika giza nene na wanashindwa pa kutoka, lakini hawajui nini kinaendelea. Katika kitabu cha Timotheo wa pili sura ya 3 na mstari wa 1 hadi wa 8, Paulo anasema maneno haya kwa Timotheo: lakini ufahamu neno hili ya kuwa siku za mwisho kutakuwako nyakati za hatari. Maana watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe, wenye kupenda fedha, wenye kujisifu, wenye kiburi, wenye kutukana, wasiotii wazazi wao, wasio na shukrani, wasio safi, wasiopenda wakwao, wasiotaka kufanya suruhu, wasingiziaji, wasiojizuia, wakali, wasiopenda mema. Mstari wa 4 na wa 8 nasema hadi wa 8, Paulo anazidi kusema hivi kwa Timotheo: wasaliti, wakaidi, wenye kujivuna, wapendao anasa kuliko kumpenda Mungu, wenye mfano wa utauwa, lakini wakikana nguvu zake. Hao nao jiepushe nao, kwa maana katika hao wamo wale wajiingizao katika nyumba za watu na kuchukua mateka wanawake wajinga wenye mizigo ya dhambi, waliochukuliwa na tamaa za namna nyingi, wakijifunza siku zote, ila wasiweze kabisa kuufikia ujuzi wa ile kweli. Sikiliza rafiki, ngoja nikwambie, wito huu mkuu wa Yesu Kristo kwa kizazi cha mwisho ni mwangwi unaoonekana, ni mwangwi unaosikika katikati ya giza nene, ni mwangwi unaosikika katika giza la uovu. Wakati wanadamu wanakiri midomoni mwao kwamba wanamwamini Yesu, lakini katika matendo yao wanatenda yasiyopasa. Hilo ni giza. Sikiliza, katikati ya wanaojiita wacha Mungu kuna usanii wa kutisha. Hilo ni giza, na ndilo ambalo Isaya alilitabiri, na ndiyo maana tuko hapa ili yale ambayo yameingizwa kwa hila na watu wengi hawajui waweze kuyajua, lakini pia si hilo tu, wasikie sauti ya Mwokozi wao Yesu Kristo. Sikiliza rafiki, vijana kwa wazee wamepagawa na kichaa cha ngono. Kila wakati wanaangukia kwenye majeraha na maumivu yatokanayo na utapeli na udanganyifu wa mapenzi. Watu wanajaa kwenye huduma za mikesha, na wengine utaona wamejaa kwenye maombi, na wengine wako katika majumba ya ibada. Lakini mpendwa rafiki, sikiliza, kwa sababu hata viongozi na wakuu wa dini nao pia wameingia katika giza hilo nene, hawatambui. Hakuna asemaye rudisha. Unaweza ukawakuta mtu anafanya maombi lakini huku anaishi na kimada, huku ni mchungaji lakini huku ana nyumba ndogo. Wapendwa, ngoja niwaambieni, mambo hayo yanapoendelea, hilo mbinguni wanatazama ni giza nene linaloendelea katika ulimwengu huu. Sikiliza, wewe mwenyewe ni shahidi, wewe mwenyewe ni shahidi. Angalia wanaokuzunguka, angalia maisha ya wacha Mungu wa leo. Inaashiria kabisa kwamba tumefika mwisho wa wakati, na ndio maana tunashuhudia ndoa za mwendo kasi kwa vijana zimejaa mitaani, na wachungaji wengi leo wanafungisha ndoa ambazo tayari ni ndoa, walishaoana tayari, lakini wanafanya nini? Wanafungisha ndoa. Tunashangaa katika majumba ya ibada. Sikiliza, hapa siongei dhehebu wala siongei kanisa fulani, ninasema majumba ya ibada. Unaweza ukawa ni Muislamu, unaweza ukawa ni Mkristo, unaweza ukawa ni Mbudha, unaweza ukawa na dini yoyote. Sikiliza rafiki, nikwambie, tunaishi katika kizazi cha giza nene ambalo wanadamu wengi, asilimia kubwa, wana dini za midomoni, ndani ya mioyo yao Kuna giza nene. Wanaume wengi wameharibikiwa na akili. Kwa nini? Wanaume wenye elimu na vyeo vikubwa utawakuta wanatapeliwa na wadadapoa waliojirembesha kwa kila viungo feki, vikiwamo makalio, maziwa ya kusimama, miguu bandia. Vitu vyote hivyo unakuta viko barabarani, na wanaume wengi wasomi na wenye hekima unakuta wanaenda kupoteza mali zao, wanaharibu ndoa zao, wanaharibu ushirika wao na Mungu kwa vitu vinavyopita. Yote hayo rafiki, yanaashiria kwamba ni zama, ni wakati wa giza nene. Ndoa zinavunjika, mafarakano ni mengi, mahusiano yana kila leo ni vilio. Wapendwa, usisahau kuna anasa ambazo zimekumba watu wengi: ulevi wa pombe, ulevi wa sigara, madawa na mirungi, mziki wa dansi, kila aina ya uchafu vimejazana katika ulimwengu. Sikiliza rafiki yangu, si hayo tu, unaweza ukashangaa kabisa kwamba tumefika mwisho wa wakati unapoona dhambi za ushoga na dhambi za usagaji ambazo Mungu aliwasha hasira zake wakati wa Nuhu, wakati wa Sodoma na Gomora. Leo ziko katika makanisa, leo ziko katika majumba ya ibada, leo zinakumbatiwa na watu wanapigania, wanasema ni haki yao, na viongozi wa dini, kwa kuwa ni usiku wa manane, wanayashangilia hayo, wanayapokea hayo. Sikiliza, ushoga ni dhambi. Mambo ya Walawi 18 mstari wa 22 nasema, usilale na mwanaume mfano wa kulala na mwanamke, ni machukizo kwa Mungu. Leo wapendwa, unapoona kwamba mashoga wako makanisani, mashoga wako kwenye majumba ya ibada na misikitini pia, mashoga wako katika majumba na huduma mbalimbali na wanatetea kwamba wana haki mbele za Mungu, hilo ni giza wapendwa, giza linafunika dunia, na ndiyo maana laana imekula dunia hii, ni giza nene. Ndoa za wanadamu na wanyama wapendwa, tunazishuhudia zinafungwa ndoa za wanadamu na wanyama. Lakini sikiliza, Mungu alisema usilale na mnyama yeyote ili jinajisi. Ndoa za wanyama zinaendelea kuwepo. Hivi ni vitu vinavyoendelea katika ulimwengu wa leo. Tumeshuhudia ndoa za wanawake wanafunga na farasi na punda. Hizo ziko kwenye mitandao na watu wanaendelea kuzitazama kwa namna hiyo. Wapendwa, hayo yote yanaonyesha kwamba tunafika mwisho wa wakati. Katika giza nene kama hilo kuna dhoruba wapendwa. Matokeo ya giza nene ni dhoruba kubwa. Sikiliza, kama ilivyokuwa katika kisa kile cha pale baharini, ilipokuwa giza limesonga, ilipokuwa giza ni nene, upepo ukavuma, kimbunga kikaja, watu wakaanza kufadhaika mioyo. Ndivyo ilivyo rafiki yangu, kila palipo na dhambi, kila palipo na uovu, kila palipo tawaliwa na adui shetani, hapo katikati kuna dhoruba kubwa wapendwa. Katika kizazi chetu hiki tunachoishi, mpendwa msikilizaji, nikwambie, ndiyo maana maisha yamekuwa ni magumu sana. Matokeo ya uovu ni dhoruba ya maisha. Shetani ameteka akili za wanaume kwa wanawake, vijana kwa wazee. Shetani ameipatia dunia hii keki, keki ambayo ndani yake kuna sumu, na wanadamu wanashangilia dhambi, wanadamu wanapenda dhambi na hawawezi kutoka kwa sababu wamenaswa katika utamu huo wanaosema ni utamu, lakini ndani yake kuna sumu. Marafiki zangu, ngoja niwaambieni, kila tendo ambalo unaliona ni zuri, kila jambo unaliona kwamba linatamanisha kwa macho, lakini ndani yake halijatokana na Kristo, hiyo ni keki ambayo ina sumu, na mwisho itakuua, na mwisho itakufikisha pabaya ambapo ni dhoruba. Wapendwa, sikiliza, dhoruba za maisha ni kali, ndoa ni fujo, mahusiano kila siku ni kuhujumiana tu, magonjwa na laana, kukataliwa na wenzi, kusalitiwa na ni mtindo wa maisha kawaida. Wapendwa, ni vilio, ni majuto kila kona, ni mafadhaiko kila mioyo inavunjika, watu wanafadhaika, wanakata tamaa. Ngoja nikwambie rafiki, ni kwa sababu ya giza nene. Lakini sikiliza, katikati ya giza nene kama hilo, katikati ya machafuko namna hiyo, Katikati ya watu kumkataa Mungu, katikati ya usanii kama huo wa watu kumpenda Mungu kwa midomo yao, lakini wakikana nguvu yake, wanaimba, wanahubiri, lakini mioyo yao iko mbali. Sikiliza rafiki, ngoja nikwambie, unajua kuna nini? Kuna sauti ya matumaini.
Amina.
Rafiki yangu uliyesalitiwa, rafiki yangu uliyefungwa huko gerezani sasa hivi, rafiki yangu ambaye mme wako amekuacha, amekutelekeza, rafiki yangu ambaye umehujumiwa na yule mpenzi wako, rafiki, ngoja nikwambie, kuna sauti ya matumaini.
Amina.
Wito mkuu wa Yesu kwa kizazi cha mwisho, anasema umehujumiwa, umerubuniwa, umedanganywa, umeonewa, Yesu yuko karibu na wewe. Sikiliza, katika giza nene hilo tunamuona Yesu akitembea. Sikiliza, katika giza nene kama hili tutamuona mfalme wa wafalme akitokea mara. Sauti yake inasikika ikisema, jipeni moyo msiogope. Haleluya.
Amina.
Rafiki yangu, ninajua unahangaika, unataabika kama uko kwenye dhoruba, lakini kama ilivyotokea katika kisa kile cha pale baharini, na kuambia Yesu anasema jipe moyo, ni mimi nimeonekana, nimekuja kwako kukuokoa. Sikiliza, katika kisa kile tuliona kitu kingine. Watakao mjaribu Yesu na kumwamini Yesu, Yesu anasema njoo. Watakao mwita Yesu, hata Yesu anasema njoo. Petro alisema, ukiwa ni wewe Yesu, ukiwa ni wewe, niamuru nitembee juu ya maji. Petro alitembea juu ya maji. Sikiliza, tunapomaliza kipindi hiki, ngoja nikwambie rafiki, sauti ni ya matumaini. Wale wanaosimama katika dhoruba, wale ambao wanakumbana dhoruba, wamevunjika moyo, wanapomuona Yesu kwa mbali kupitia maneno haya ya matumaini, ngoja nikwambie, hapo ulipo, Yesu anasema njoo. Wewe unachotaka tu kusema, unachotakiwa kusema ni kwamba Yesu, Yesu, nimesikia habari za tumaini, nimesikia wito wako, ninaomba unishike mkono, niamuru nami nifanye jambo fulani ambalo ni kubwa kama unalofanya wewe la kutembea juu ya maji. Sikiliza, kama Petro alivyosema niamuru nitembee, akasema tembea, na wewe Yesu anasema mwanangu tembea. Uko kitandani, Yesu anasema simama. Uko popote pale ulipo rafiki, umezidiwa, Yesu anasema simama, tembea. Ngoja nikwambie rafiki, ngoja nikwambie, habari hizi ni habari za matumaini.
Amen.
Yesu alipomshika Petro, Petro aliona dhoruba, akataka kuzama, na alizama. Lakini alipozama akapiga kelele akasema, niokoe, ninazama. Yesu akamnyanyua. Sikiliza, katika maisha ya kiroho, katika safari ya kiroho, kuna wakati utapita kwenye dhoruba. Ukipita katika dhoruba, imani yako imepungua, usilale. Kuna watu wamenipigia simu wanasema, bwana, mimi nimeshindwa na dhambi ya ulevi, mimi nimeshindwa na dhambi ya uzinifu. Sikiliza, Yesu anasema hapo ulipodondoka usilale hapo, bado sauti ya matumaini ipo. Yesu ananyosha mkono, anasema, wewe mwenye imani haba, simama, tembea pamoja na mimi. Rafiki yangu, kama Petro alivyotembea na Yesu, nawe una uwezo wa kutembea pamoja na Yesu.
Amen.
Hakuna dhambi inayoweza kumshinda Yesu. Nakwambia rafiki, jipe moyo. Mwisho, Yesu alitembea na nani? Na Petro, akapanda kwenye nini? Kwenye chombo. Alipopanda chomboni, dhoruba ikakoma. Dhoruba ikafanya nini?
Kakoma.
Wapendwa, wakati huu Yesu anatembea, anatembea juu ya maji, juu ya dhoruba kubwa. Rafiki, ukiwa pamoja naye una uwezo wa kutembea juu ya maji. Na ndio maana kichwa cha somo letu la leo kinasemaje? Kinasema unaweza kutembea juu ya dhoruba na ukawa salama. Ukiwa na Yesu, ukishikwa mkono na Yesu, uko salama. Rafiki yangu, una dhoruba gani? Umekataliwa? Yesu yuko pamoja na wewe. Rafiki yangu, una dhoruba gani? Kuna ugonjwa ambao wamesema umeshindikana kwa madaktari? Yesu ni daktari mkuu.
Amen.
Rafiki yangu, kuna kesi imekushinda, huku wamekuonea, wamekuzulia, na kwambia Yesu anasema yeye ni mtetezi na mfalme wa amani. Rafiki yangu, kuna ndoa imevurugika, imevunjika, dhoruba inapita. Shikwa mkono na Yesu. Kubali kushikwa mkono na Yesu. Mwite Yesu, mwite Yesu. Tembea pamoja naye, utapita katika dhoruba ukiwa salama.
Yesu yupo kukutetea. Unaweza kutembea juu ya dhoruba na ukawa salama.
Amina.
Kama alivyotembea Petro juu ya dhoruba akawa salama, ndivyo ambavyo tunakualika masaa haya kwamba mwamini Yesu, simama, jipe moyo. Yesu anasema, njoo kwangu ninyi nyote msumbukao na kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha.
Amen.
Huyu Yesu ni mfalme wa wafalme, mfalme wa amani. Huyu Yesu ni mshauri wa ajabu. Ana uwezo wa kukushauri, ana uwezo wa kutia moyo, ana uwezo wa kupatia matumaini. Ndugu msikilizaji, tunapomaliza huduma hizi, ninataka nikuombee. Fungua moyo wako, mwambie Yesu, nisaidie. Yupo kwa ajili yako, tembea pamoja naye. Unaweza ukafanya mambo yasiyowezekana. Unaweza ukapita katika dhoruba. Unaweza ukapita na ukafanikiwa kufanya mambo ambayo uliona kabisa yamekuvunja moyo. Inuka rafiki, moyo wako inua kwa Yesu. Mtazame Yesu tena, utapata nguvu na tumaini. Simama hapo ulipo, hakuna dhambi inayomshinda Yesu. Yesu atakutoa kwa sababu ni Mwokozi wa ulimwengu. Tuombe. Asante Mungu wangu. Mungu, jina lako litukuzwe. Litukuzwe kwa maana unatenda matendo makuu na ya ajabu. Umesikia kilio cha yule rafiki yangu. Unajua mapito anayoyapitia. Unajua dhoruba aliyokumbana nayo. Unafahamu tamaa kwake. Unafahamu kuvunjika moyo kwake. Baba, angalia, wakati giza nene linafunika kabila za watu, wakati giza nene la uovu linafunika kabila za watu, wenye dini na wasio na dini, akili zao zimejaa uovu. Baba, katikati ya giza nene kama hili, tunaisikia sauti yako. Okoa dada yule pale, okoa mama yule pale, okoa kijana yule pale, okoa baba yule pale, kwa maana ni wakati uliokubalika. Mungu wangu, tembea pamoja nasi, tukutanishe tena tena kesho katika kipindi cha pekee ambacho kimeandaliwa. Ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kushukuru. Amen.
Amen.
Rafiki yangu, tunapokuwa tunamaliza kipindi hiki, tunakualika tena kwa ajili ya kipindi cha kesho. Tuko hewani, unaweza ukatupigia simu zetu kama nilivyosema. Namba ya simu 0767 210 299. Namba ya simu tena rudia, 0767 210 299. Mungu akubariki. Karibu tena katika kipindi cha kesho ambacho kina somo la pekee sana linalosema jenga juu ya mwamba.